Pale ulipo wakati naimba wimbo mfupi, na mwisho mtumishi wa Mungu atakuwa anasogea. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Hallelujah, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Hallelujah, amen. Wewe ni Bwana, amen. Wewe ni Bwana, amen. Wewe ni Bwana, amen. Hallelujah, amen. Shangilie Mungu, shangilie Mungu.
Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo tumekuja Bwana kwa ajili ya shukrani. Tumekuja Bwana kukushukuru wewe, maana wewe ni Mungu unayetutendea mema, ni Mungu unayetulinda, ni Mungu unayetupigania. Nasi Baba tumejisikia vizuri kurudi tena mbele za uso wako Bwana kusema asante. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati mzuri wa neno lako. Ninaomba Mungu kalibariki neno lako tena tunapokwenda kujifunza, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, amen. Amen. Tuketi katika uwepo wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya majuma kadhaa tumekuwa tukijifunza kwa habari ya faida za kumshukuru Mungu, na tuliona zile faida 7 za kumshukuru Mungu, na tunamshukuru Mungu kwamba eneo lile la faida za kumshukuru Mungu tulimaliza na tulijifunza vizuri. Tuliona kwamba iko faida kubwa sana ya kumshukuru Mungu, na tukasema mambo mengi kwa kanisa kwamba kadri tunavyozidi kumshukuru Mungu kuna vitu vingi sana katika maisha yetu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asubuhi ya leo, kwa kuwa tulishamaliza zile faida za kumshukuru Mungu, nataka nikuletee jambo hili lingine linalosema aina za kumshukuru Mungu au namna ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze kidogo kwa jambo tu moja. Mambo ya, ziko aina za kumshukuru Mungu kama tatu ambazo Biblia inazisema moja kwa moja, japokuwa zinaweza zikawepo zingine ndogo ndogo, lakini zile tatu kwenye Biblia zinazungumzwa kwa upana sana, kwa sababu najua kwamba hata siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu, ni siku ya kusema asante kwa Mungu. Sasa nataka nizungumze aina za kumshukuru Mungu. Kama nitazungumza mbili ama moja kulingana na muda tutaangalia, lakini nataka nizungumze aina za kumshukuru Mungu, au kwenye mabano naweza kusema namna ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kuna aina tatu mimi ambazo nimeziweka hapa za namna ya kumshukuru Mungu. Inawezekana ziko nyingi, lakini mimi nimezipata tatu ambazo ziko wazi kwenye Biblia. Aina ya kwanza ya kumshukuru Mungu ni kwa kutumia toleo au sadaka. Kwa kutumia toleo au sadaka. Inazungumza habari ya aina za kumshukuru Mungu au namna ya kumshukuru Mungu. Nimshukuruje Mungu? Unaweza kumshukuru Mungu ya kwanza kwa kutumia toleo, kwa kutumia au sadaka. Biblia tutasoma kwenye maandiko, wenzetu wana wa Israeli waliokuwa wanakwenda kumshukuru Mungu walikwenda kwa dhabihu. Walikuwa wamebeba dhabihu mikononi mwao, walikuwa wamebeba sadaka, walikuwa wamebeba matoleo. Kwa hiyo aina ya kwanza kabisa ambayo iko wazi kwenye Biblia, ambayo na sisi hapa tunashukuru Mungu kwamba huwa tunafanya tunapotaka kumshukuru Mungu. Jamani, amina wapendwa, amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba hii ya kwanza, na ndio maana mimi nimeweka ya kwanza pale, zile mbili ambazo nazungumza nimeziacha kwanza. Lakini aina ya kwanza ya kumshukuru Mungu ni kwa kutumia sadaka, ni kwa kutumia toleo au matoleo. Sasa kwenye Biblia kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 107 mstari wa 21. Zaburi ya 107 mstari wa 21 mpaka 22. Zaburi ya 107 mstari wa 21 mpaka 22. Biblia inasema hivi: na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Tasoma tena mstari wa 21 na wa 22, Zaburi ya 107. Biblia inasema na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake, kama tunavyofanya, tumekuja kumshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana hakika Mungu ni Mungu wa ajabu. Na wamtolee, mstari wa 22, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Nisome tena Zaburi ya 50 mstari wa 14 na wa 15. Zaburi ya 50 pale nyuma mstari wa 14 na wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mstari wa 23 hapo 50:23, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Niende Waebrania 13:15 ili nisome maandiko yote alafu inisaidie ninapoeleza kwa muda mchache. Waebrania 13:15. Waebrania 13:15. Nimeona nisome maandiko yote ili nisirudi tena hapo, napo inisaidie kueleza. 13:15 Waebrania. Biblia inasema hivi: basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoliona neno dhabihu kwenye Biblia lisikutishe. Dhabihu kwenye Biblia kwa lugha rahisi sana ni kafara. Wana wa Israeli walikuwa wanatoa kafara wanapotaka kumshukuru Mungu wao kwa matendo makubwa na ya ajabu aliyokuwa amewatendea. Kafara walikuwa wanaifanyeje? Walikuwa wanachinja wanyama. Walikuwa wanachinja wanyama, inawezekana kondoo, mbuzi pamoja na ng'ombe na wanyama wengine. Kwa hiyo walikuwa wanatoa ile kafara. Ndio maana neno dhabihu linajitokeza pale. Kwa hiyo dhabihu leo hii kwenye agano jipya leo hii, kwa sababu dhabihu sasa ilibidi awe mkombozi mwenyewe Yesu Kristo, alitolewa dhabihu. Kwa hiyo siku ya leo au nyakati za leo, sisi kwenye agano jipya dhabihu yetu ama sadaka zetu ni hivi tunavyofanya, kwamba tunapokwenda mbele za Bwana tunakuwa tumebeba kitu chochote mikononi, tunakuwa tumebeba fedha zetu, sasa tunaweza tukawa tumebeba mahindi, vyovyote vile, japokuwa sadaka leo imezoeleka kwamba ni fedha. Amina wa Pentekoste, eh? Wa Pentekoste, amina. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo wenzetu walifanya walipotaka Kumshukuru Mungu. Kumbuka nazungumza habari ya njia za kumshukuru Mungu au namna ya kumshukuru Mungu. Jambo la kwanza waliofanya wenzetu kwenye Biblia walipokuwa wanataka kumshukuru Mungu, kama nilivyosoma maandiko hayo yote ambayo nimesoma, walikuwa wanakwenda mbele za Bwana kwa dhabihu pamoja na dhabihu. Na nikasema kwamba hili jambo hili ndilo ambalo hata sisi kanisani, sio hapa tu, maeneo mengi kanisani tunafanya pia, kwamba ninapotaka kumshukuru Mungu utakuta nimeshika kitu fulani, nakwenda mbele za Bwana kupeleka nini? Kupeleka toleo langu, sadaka yangu, kwamba Mungu ninakushukuru kwa kuwa umetenda moja, mbili, tatu, japo kuwa kile ninachokuwa nimeshika sio mbadala wa yale ambayo Mungu amenitendea. Amina wapendwa, eh? Sio mbadala, yaani kuonyesha tu shukrani mbele za Bwana kwa mambo makubwa na ajabu ambayo Mungu anakuwa amenitendea, lakini kamwe haiwezi kutosha, haiwezi kutosha wala kufanya kwamba ni mbadala. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya chochote kile cha kuonyesha kwamba hakika hapa ndio nimefikia kikomo cha shukrani kwa yale aliyonitendea. Hapana, aliyotendea Mungu ni mengi sana, lakini namna ya kwanza kwamba tunakwenda mbele za Bwana tunapotaka kumshukuru kwa matoleo yetu, kwa sadaka zetu, kwa vitu ambavyo Mungu chochote ambacho amenipa, tunakwenda mbele za Bwana. Ndio unakuta hapa siku kama za leo ama Jumapili, unakuta mtu anakuja hapa anasema, Mungu, nimekuja kumshukuru Mungu aliyefanya moja, mbili, tatu. Lakini anakwenda mtu zaidi sana, ndio anakumbuka kama wenzetu walivyofanya, kwamba wanakwenda mbele za Bwana kwa matoleo yao wakiwa wameshika kitu mikononi mwao, sawa sawa na tulivyosoma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza ya kumshukuru Mungu, kwamba usimshukuru Mungu pia mikono mitupu. Ndicho tunachotaka kujifunza hapa. Tusimshukuru Mungu wakati mikono mitupu, japokuwa ipo katika hizi tatu, ipo nitakwenda kukuambia hapa, lakini ya kwanza wenzetu walichofanya, walikwenda na dhabihu kwa Mungu wao, walikwenda na kafara kwa Mungu. Sasa leo sio kafara tena, ni sadaka. Leo sio hayo tena, sisi hatuzungumzi kafara, maana kafara wetu alikuwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Amina watakatifu, eh? Kafara yetu sisi alishafanyika, Yesu alifanyika kafara. Naona, kwa hiyo leo tunakwenda tu kwa shukrani. Tunapokwenda mbele za Bwana tunakuwa na kitu fulani, akikutendea Mungu jambo fulani, ulikuwa hujaolewa, umeolewa, umepata mchumba, umepata mume, umepata mke, ndio unakuja hapa unasema, jamani, kwa kweli ninamtukuza Bwana kwa tendo hili. Mimi nasema asante, maana Mungu alichofanya kwa kweli, ninaonyesha tu shukrani, haiwezi kutosheleza. Sasa Mungu anaona kabisa una moyo wa shukrani ndani yako, lakini wenzetu walikwenda kwa dhabihu, na ndio maana hayo maandiko kama matatu manne nimekusomea hapo. Amina watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo kwa leo nimesema dhabihu yetu ni sadaka hizi ambazo tunakuja na haya matoleo tunapotaka kumshukuru Mungu. Hiyo ni aina ya kwanza kumshukuru Mungu. Lakini aina ya pili ya kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa midomo au kuimba na kupiga vyombo. Biblia inasema vinubi na kinanda. Tunasoma hapo maandiko kwamba wenzetu walipotaka kumshukuru Mungu, wow, kumbe waliimba kwa midomo yao. Wow, kumbe walipiga vinubi, walipiga vinanda. Biblia inataja vinanda pamoja na vinubi. Walipokwenda, walipotaka kumshukuru Mungu, wakaimba, jasho likawatoka, wakasema maneno mazuri kwa Mungu wao, wakamwimbia Mungu, wakapiga vinanda, wakapiga vinubi. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 147, 147. Tumwangalie huyu mzaburi anachotaka kutufundisha. Zaburi ya 147. Na kama una shukrani, una ushuhuda, utakuwa unajiandaa na kwenda kumaliza muda si mrefu kutoka sasa. Zaburi ya 147 mstari wa 7. Nikusomee hapo. Aina nyingine wenzetu walivyokuwa wanamshukuru Mungu. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Wow. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Zaburi ya 71, niunganishe na Zaburi ya 71 mstari wa 22. Zaburi ya 71 mstari wa 22, nami Nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, e Mungu wangu, nitakuimbia wewe kwa kinubi. Kwa hiyo unaona aina nyingine ya kumshukuru Mungu, watu hawa walimshukuru Mungu kwa kuimba kwa midomo yao, wakiwa wanapiga vinubi na vinanda. Jamani, amina. Kumbe tunaweza tukamshukuru Mungu kwa kuimba, kwa kuimba tu, tukawa na ibada ya shukrani ya kuimba tu, na vinanda na vinubi vikapigwa kwa ustadi, kwa ustadi watu wakapiga, wakawa wameshika vinanda vyao na vinubi vyao pamoja na magitaa yakawa yameshikwa vizuri, na matari na matoazi yameshikwa vizuri, watu wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo tukaweka ibada hapa ni ya kumsifu Mungu, lakini tunapomsifu Mungu pale, kumbe tunaweza tukamshukuru Mungu kwa kuimba. Tunapokuja mbele za Bwana tunasema, kwa mfano Jumapili, najua ni siku labda ya kumwimbia Bwana, tutakuwa tunatoa shukrani mbele za Bwana, tunaimba, vinubi vinapigwa, vinanda vinapigwa, matoazi yanapigwa, magitaa yanapigwa. Ndivyo walivyofanya wenzetu walipotaka kumshukuru Mungu, waliimba, walizitaja zile sifa za Bwana, wakasema fadhili zako ni za milele, wakasema hakuna Mungu kama wewe, lakini wakaimba nyimbo za kushukuru. Jamani, amina. Na tunajua wote kwamba nyimbo za kushukuru zina nguvu, sio? Hata hapa watu wakiimba tu wimbo wa kushukuru, utaona jinsi watu wanavyokamatwa ndani ya mioyo yao, kwa sababu nyimbo za kushukuru zina nguvu sana. Hata ukiangalia nyimbo walizotunga waimbaji wetu wengi wa Kitanzania zinazoonyesha shukrani zina nguvu kuliko nyimbo zingine zote. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwenye Biblia. Watu walipotaka kumshukuru Mungu, hawakwenda tu kwa dhabihu wakiwa wamebeba dhabihu, waliziweka pembeni, lakini wakainua mikono yao wakamshukuru Mungu, wakasema Mungu, fadhili zako ni za milele, wewe Mungu ni mwema, hakuna wakaimba, vinubi vikapigwa, Biblia inasema hapa, vinanda vikapigwa, matoazi yakapigwa, matari yakapigwa, watu wakamshukuru Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi leo kumbe tunaweza tukamshukuru Mungu kwa kuimba. Sio lazima tuseme kwamba tuje hapa. Yaani hata uko chumbani kwako ukajifungia pale ukaanza kumwimbia Bwana, utaona nguvu zinavyoshuka. Unamwimbia Bwana kwa kumshukuru. Unaimba nyimbo za kushukuru tu, usiimbe nyimbo za mateso. Usiimbe nyimbo za aina gani. Wewe imba nyimbo za kushukuru. Tafuta nyimbo nzuri za shukrani. Nenda kwenye vitabu vyetu vya nyimbo za uzima tele, tafuta nyimbo za shukrani. Tafuta nyimbo za waimbaji wengine za shukrani. Utaona Mungu anavyoshuka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya pili ya wenzetu walivyomshukuru Mungu. Kwa hiyo walimshukuru Mungu kwa kuimba, walimshukuru Mungu kwa kutumia matoleo, kwa kutumia dhabihu, kwa kutumia sadaka. Walipokwenda mbele za Bwana, sasa tunakuja kushukuru Mungu, tuna hivi hapa, wakaleta kama ambavyo tunafanya sisi. Lakini mbili, wakamshukuru Mungu kwa kuimba, kwa kupiga vinubi. Waimbaji wakajipanga vizuri, wameshika magitaa, wamekwenda kwenye mavinanda. Nashukuru Mungu, vinanda na vinubi vinatajwa hapa, wakashika wakapiga, watu wakamshukuru Mungu wao. Na sisi asubuhi ya leo, kwa namna yoyote, kama tunakwenda mbele za Mungu tutaimba, tuimbe. Kama tunakuja mbele za Mungu kwa watu watakao kuja kutuwakilisha hapa kwa maana ya kumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa namna yoyote ile. Sasa ile ya tatu sitaisema, naiacha kwanza, lakini ngoja niseme hii ya kwanza na ya pili ziwe zinatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo jifunze namna za kumshukuru Mungu. Jifunze kwa undani kutoka kwenye Biblia kwamba wenzetu walipotaka kumshukuru Mungu walifanya nini? Waliimba, walimtukuza Bwana, walimshukuru Mungu kwa nyimbo za sifa. Hiyo unajua hata akina Paulo na Sila sio walitumia hivyo jamani? Waliimba nyimbo za kumshukuru, wakamshukuru, wakamsifu, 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 wakaimba. Kumshukuru Mungu ni kuimba tu. Ninapoimba naweza nikaimba wimbo wa kumshukuru Mungu na Mungu akatenda. Ninaweza nikamshukuru Mungu kwa matoleo yangu, kwa sadaka zangu, kama ambavyo huwa tunafanya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe sasa usimame mahali pale ulipo. Nikuombe sasa usimame mahali pale ulipo.
Nikuombe usimame mahali pale ulipo. Karibuni Sounds of Hope. Tutaimba kwa dakika. Ngoja niwape kabisa dakika. Ngoja niwape kabisa dakika. Alafu ninyi ambao mnataka kumshukuru Mungu kama nilivyosema, jiandaeni. Na kama mna sadaka kama nilivyofundisha, vyote ni heri. Kama mna ushuhuda, vyote ni heri. Njoo mshukuru Mungu. Njoo mshukuru Mungu. Twendeni tukamwimbie Bwana. Twendeni tukamwimbie Bwana kwa nyimbo za kumshukuru Mungu. Niwape dakika ngapi? Haya, nawapa dakika 10. Mimi nitakuwa naangalia saa. Ikifika tu na dakika sasa hivi na nusu. Tuka tu. Haya, karibuni tuimbe.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Oh, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu.
Shangilie Yesu tena kwa makofi mengi. Asante. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Karibu wewe ambaye unataka kumshukuru Mungu kwa ushuhuda wako. Una ushuhuda? Nikupe muda huu mzuri sana kabla tujaenda tena kuimba tena kwa pamoja, alafu tutaingia kwenye maombi ya shukrani. Hebu njoo useme neno lako la shukrani kwa Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mbele zenu kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa mengi sana ambayo amenifanyia, lakini leo nitaelezea upande mmoja. Mimi ni mkulima. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni wengi, hali ya mwaka huu, hali ya hewa ilikuwa inafahamika kwa wengi. Ni kweli mazao kwa wengi hayajafika, mahindi yamechanua, mvua imeondoka. Lakini mimi namshukuru Mungu, mazao niliyolima kwa kweli yamefika vizuri bila shida.
Amen.
Yaani namshukuru Mungu kipekee sana kwa sababu huko kijijini shamba langu peke yake kwa kweli ni la mfano kwa kijiji kizima.
Amen.
Amina. Hata kama sijaja na sadaka ya shukrani, lakini nimeona nimshukuru Mungu, na nikivuna nitakuja kumshukuru Mungu kama tulivyofundishwa.
Sawa. Amen. Asante Yesu. Karibu Medi.
Amen.
Asante sana.
Tunatoa ushuhuda, sio shukrani.
Amen.
Ushuhuda.
Amen.
Amen. Na mimi nataka kumshuhudia Mungu kile ambacho alitenda, kwa sababu nimeona katika ushuhuda ndiko Mungu ambako amekuwa akidhihirika, na shuhuda zinakuvusha hatua moja zaidi, kwa sababu kama Mungu ametenda kitu, unapokutana na kitu kingine, ina maana kile cha nyuma kinasimama kukupa ujasiri, kwa sababu tayari Mungu alishafanya kitu. Kwa hiyo unakuwa unashinda kwa urahisi zaidi. Yaani kitu ambacho watu wanatakiwa kielewe. Yaani una uwezo wa kupita kwenye jaribu kirahisi, kwa sababu nyuma kuna kitu Mungu alishafanya. Na kwa sababu alishafanya, huyo huyo ndiye anayefanya hata katika lile ambalo unakutana nalo kwa wakati mwingine.
Mm.
Nilisimama kutoa ushuhuda hapa kipindi cha nyuma. Yaani ule ushuhuda mpaka leo mimi sasa nimeufanya ndoa kutembea nao.
Mm.
Ule ushuhuda niliotoa kwamba nilifanyia operation. Mchungaji nafikiri hakuwepo, anakuwa anasema operation ndio kitu gani? Mimi nilifanyia operation, nilikuwa na uvimbe sehemu ya kwapa. Ule uvimbe uliondoka wenyewe. Na mpaka sasa hivi imekuwa yani pamefutika kabisa. Yaani sasa kila nikiangalia lile ndio limekuwa sasa ndio sehemu ya kuvukia.
Amen. Amen.
Nilipata msiba siku ya Ijumaa iliyopita, nilifiwa na kuna mtoto wa shangazi yangu alifiwa na mtoto pale government. Nimetoka tu mjini, nimerudi nyumbani, napigiwa simu ghafla tu naambiwa kuna mtoto amefariki hapo government na hakuna mtu yoyote. Nikawa kwanza kufika pale ili kuangalia nini tunaweza kufanya, na ilikuwa ni usiku. Nilipofika pale madaktari wakaniambia inawezekana mkapewa mwili mkaweza kuondoka kama mnaweza. Nikasema sawa basi, hamna shida. Sisi tukaanza kufanya mawasiliano kwa ajili ya mipango. Tumefika mwisho kwamba hata gari sasa inakuja, pengine tuweze kupakia mwili tuweze kuondoka. Ikatokea tena kukwama. Ikaonekana kwamba kwa sababu siku hizi wanasema taratibu mpaka watu wa mochwari lazima wakasaini ile hati ya kifo ili uweze kutoka na mwili, vinginevyo inakuwa ni ngumu. Ikaonekana kwamba wanawasiliana naye hawampati, hapatikani kabisa kwenye simu. Sasa itakuwaje? Tukamwambia jamani, sasa mbona wenzetu tumeshatumia mpaka gharama, itakuwaje? Tunaomba mtusaidie. Wakasema haiwezekani. Sasa yule nesi ambaye tunaongea naye pale wodini akawa amempigia simu ambaye ndo kiongozi wao kwamba bwana, hao watu wanasema wanaomba wasaidia. Akasema nimesema sina namna ya kuwasaidia, akawa mkali. Sasa sisi tukasema hamna shida, tunaomba tukaonane naye. Tukaomba kwenda kumuona yeye mwenyewe ili tujibizane naye live. Sasa nilikwenda na mjomba wangu mmoja. Sasa cha ajabu Mungu alipokuja kutenda, mimi niliendelea kumwamini Mungu kwamba haiwezekani, hapa lazima atafanya kitu. Tumekwenda kule kumuona, yani tunatokezea, tunagonga, anatoka, anakutana na sura ya mjomba wangu, anamfahamu, alafu ni mzee anayemheshimu. Kwanza akawa mpole, biashara ikaishia pale pale, tukapewa mwili wetu tukaondoka. Kwa hiyo tukaambiwa tu asubuhi tuje kuchukua karatasi zetu. Kwa hiyo Mungu akawa ametuvusha kwa namna ya ajabu sana.
Amen.
Ni usiku saa 6, lakini mambo yakawezekana.
Amen. Asante. Asante.
Mungu amekuwa ni mwaminifu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima ya maombi.
Nilikuwa naumwa lakini hakuna mtu alikuwa anajua. Yaani nikiamka asubuhi kitandani nimebanwa na kifua, nimebanwa na mafua. Nikifika hapa hakuna wa kunipokea maombi. Napanda hivyo hivyo, nashuka nakuwa mzima. Kesho tena nikiamka asubuhi nimebanwa, nina hali ambayo si nzuri. Yaani siwezi mpaka na sasa kwenye mic huku nitakuwa na koroma, napanda, nikipanda nashuka nakuwa mzima.
Kwisha.
Mpaka leo unaniona. Kwa Mungu ameendelea kutenda kwa namna ya ajabu.
Amen. Wow. Asanteni sana. Naomba tusimame kanisa zima. Tupelekeni mbele za Bwana tukaseme asante kwa Mungu wetu. Tupelekeni mbele za Bwana tukaseme asante na sisi kwa Mungu wetu kwa jumla tunapofika mwisho. Karibuni waimbaji.
Haleluya. Amen. Sema kwa nguvu amina. Haleluya. Asante Yesu wangu, asante kwa
Ya leo asante, mwambie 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 asante, hata kama mambo hayaeleweki. Asubuhi ya leo Bwana, ninakupa sifa za moyo wangu, ninakushukuru kwa matendo yako makuu unayonitendea. Libarikiwe jina lako Yesu. Ni wewe peke yako Bwana uliye mwema, ni wewe peke yako Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Ni nani awezaye kama wewe? Ni nani afanyaye kama wewe? Wewe ni Mungu mtakatifu. Asante Bwana. Sema kwa maneno yako, sema kwa maneno yako, sema kwa maneno yako, rafiki yangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, tukiwa tunasindikizwa na vinubi na vinanda, tukiwa tunasindikizwa na vinanda, tukiwa tunasindikizwa na vyombo vikiwa vinaimba vizuri, nataka umwambie maneno mazuri Mungu wako. Umwambie Bwana, ninakushukuru. Ningelikuwa wapi bila mkono wako? Ningefanya nini bila wewe Bwana? Ningelikuwaje bila neema yako Baba? Asante, asante kwa wiki nzima, asante kwa maisha yangu. Nilisafiri nikarudi salama, nilitembea sikujikwaa. Oh, ninasema asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Mwokozi. Ninakupa shukrani, ninakupa utukufu, ninakupa utukufu, ninakupa utukufu. Ninaona watu wamejaa nguvu za Mungu. Hakika tunasema asante kwa Mungu wetu, hakika tunasema asante kwa Baba yetu, hakika tunampa sifa, utukufu, enzi na heshima na adhama. Libarikiwe jina lako Mungu, unatutendea mambo ya ajabu Bwana, hata tunapoimba, maana umesema tukushukuru kwa kuimba, umesema tukushukuru kwa kuimba pamoja na ala za muziki, na ndivyo tulivyofanya asubuhi ya leo Baba. Tumekuja kukushukuru kwa kuimba kwa midomo yetu. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Asante kwa mambo yote, asante kwa utendaji wako, asante kwa wingu lako Baba, asante e Yesu, ni wewe uliyetutendea. Asante kwa shuhuda hizi kutoka kwa ndugu zetu ndani ya kanisa. Yesu umetenda, Yesu umeponya Bwana, Yesu umeuisha mazao Bwana yamekuwa vizuri. Yesu asante kwa mazao, Yesu asante kwa kuponya, Yesu asante kwa mambo yote. Oh. Oh. Asante Bwana. Asante Yesu. Ningelikuwa wapi bila wewe Bwana? Ningelikuwa wapi bila mkono wako? Ningelifanya nini bila wewe Bwana? Ni wewe uliyeniwezesha Yesu, ni wewe uliyeniwezesha El Shaddai. Umeniponya, umenipigania, umeongoza maisha yetu Baba. Oh. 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 Hakika wewe ni mtenda miujiza Baba. Wakati tunakwenda kukutolea sadaka zetu Bwana, ninaomba Mungu uzibariki sadaka hizi, ukazitakabali Yesu, ukazipokea katika kiti chako cha enzi. Bariki sadaka hizi Bwana, maana sadaka ni aina nyingine ya kukushukuru wewe Yesu. Ukazibariki sadaka za watu wako katika jina la Yesu. Andaa sadaka yako sasa, tukamtolee Bwana sadaka zetu. Waimbaji watakapokuwa wanatuongoza, alafu tutafika mwisho. Karibuni kwa wimbo wa sadaka mzuri.
Amina, mpigie Yesu makofi, shangilie Bwana, pigie Yesu makofi. Baba, tunakuja mbele zako, asante kwa kutupa fursa hii njema ya Jumamosi nyingine tena ya sisi ambako umetuleta katika nyumba yako, ikiwa ni siku ya kukushukuru wewe kwa ajili ya matendo makuu ya ajabu ambayo Baba umetutendea kipindi cha wiki nzima. Watu wako wameshuhudia matendo makubwa ya ajabu ambayo Bwana umeyatenda. Tuseme nini Bwana? Najua ziko shuhuda nyingi na hata zingine za watu ambao hawakusimama na kusema, lakini Baba tunasema zote hizo tunakurudishia wewe sifa na utukufu. Bwana asante kwa kutujalia. Bwana asante kwa kututia nguvu. Bwana asante kwa kutuwezesha, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye haki na utukufu, vyote tunavisogeza mikononi mwako sasa. Nikimsogeza kila aliyefika mahali hapa Baba, namuweka mikononi mwako Bwana. Nikimsogeza na mtumishi aliyeisimamia ibada hii Baba, namuweka mikononi mwako sasa, katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, na sadaka hii naisogeza mikononi mwako katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen, amen. Pigia Yesu makofi. Asante, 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 asante. Basi tuketi pale kwa dakika chache kwa uwepo wa nguvu za Mungu. Asante sana.